Mganga mkuu, mimi nikupongeze sana kwa jambo hili, na hili linaenda kuweka historia. Hakuna halmashauri yoyote ambayo iligawa hivi vitu, na sisi tutakuwa alama ya kwanza kuwathamini nyinyi wahudumu wa ngazi ya chini. Kwa hiyo tunawapongezeni kwa hilo. Lakini mganga mkuu, lazima niseme, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hadi Mheshimiwa Rais anafikia maamuzi ya kuwalipa hawa kwa mwezi posho au mshahara kwa mwezi, ameiona kazi yenu kule chini mlikokuwa mnaifanya. Na kabla kipindupindu kilivyoanza mikoani, sisi tuliwaona hawa kwenye ngazi ya chini. Mganga mkuu, mimi naishi sana kule Uswahilini na natembea sana, wanahangaika na vile vidonge kwa ajili ya kuweka kwenye visima vya watu binafsi. Tunawashukuruni sana, Mungu awabarikini sana. Lakini la pili ambalo ni kubwa zaidi, mganga mkuu, hawa wahudumu wetu hawa wana vifua, kwa sababu wakiingia kule chini, sijajua mafunzo yale mmewapa ya usiri waliyapata wapi. Hawatoi siri za mgonjwa. Yaani kwa hilo tunawapongeza. Yaani mna vifua kweli kweli, kifua ambacho mimi na Sadi hatuna. Hizi kazi walizianza kwa kujitolea. Yaani sasa hivi mtakuja kuona maombi yamekuwa mengi sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna mzigo kwa mwezi. Lakini mwanzo mlikuwa mnajitolea kwa nguvu. Hongereni sana kwa hilo. Tunawapongeza sana, na Mheshimiwa Rais hakukosea kufanya maamuzi magumu ya nyinyi kuwalipa, kwa sababu ni haki yenu. Na kama alivyoeleza mganga mkuu hapa, na bahati nzuri nikamwambia katika hiyo shughuli nakuja na mwenyekiti wa huduma za jamii. Maana yake mahitaji yao yote ni lazima tuwapeni, ndugu zangu. Na bahati nzuri Mungu katujalia tuna mkurugenzi bingwa.
Ni hawa wako radhi kuwachukulia watu dawa vituoni, kuwapelekea ili wapate kujihudumia manyumbani. Ni hawa wanaopambana kuhakikisha wanatokomeza vifo vitokanavyo na uzazi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ni hawa ndo wanafanya kazi kubwa. Kwa hiyo mheshimiwa, leo tuna kazi kubwa kabisa ambayo tumeisubiri kwa muda mrefu kuhakikisha CHW ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa Tanzania tunaenda kuwa mfano. Leo tunaenda kupata vitendea kazi vyote kuanzia kwenye mguu mpaka kwenye kichwa. Mheshimiwa, sisi kama jiji hatuwezi tukalia the way baraza la madiwani wanavyosimamia makusanyo, tukalia kama anavolia halmashauri nyingine ambazo hazina makusanyo. Tukasema haiwezekani. Jiji CHW anakofanya kazi kwenye jiji akasema hana gumboot, haiwezekani, ni aibu. Akawa CHW anafanya kazi ndani ya jiji Dar es Salaam ananyeshewa mvua, hana raincoat, ni aibu. Akawa anatumia nguvu kubwa kuongea kwa sababu ya kukosa kipaza sauti, ni aibu. Kwa hiyo tumesema sisi kama jiji tunaenda kugawa vipaza sauti 200 vyote, gumboot 200 pamoja na raincoat 200 kwa kila CHW ambaye alikuwepo hapa anapata. Lakini haijaishia hapo, tumepress order kwa ajili ya kofia kipindi cha jua, kwa sababu tunajua kipindi cha mvua watavaa raincoat, lakini kipindi cha jua raincoat haina nafasi, tunahitaji kofia. Kwa hiyo wote wanaenda kupata kofia kwa ajili ya kipindi cha jua. Kwa hiyo tumesema hakuna kufanya kazi kinyonge. Mheshimiwa Rais ametuasimisha CHW na mlikuwa wote ni mashuhuda alivyokuja kuzindua kuwakilishwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais miezi kadhaa iliyopita, akahakikisha kwamba anaenda kusimamia wahudumu wa afya ngazi ya jamii wanaenda kuwa na amani na furaha wanapofanya kazi, kwenda rasmi kuajiriwa, Tanzania inakuwa ya mfano. Kwa hiyo sisi kama CHW tunatembea kifua mbele kwa sababu Mheshimiwa Rais akiwa kama kiongozi wa nchi ameonyesha utashi wake wa kusimama na sisi bega kwa bega. Mheshimiwa Mstahiki Meya, sisi wahudumu wa afya, hii kwetu ni faraja kubwa kuona wenzetu ambao wanapambana. Yaani mtu akiwa kule chini anajitapikia, yeye ndo wa kwanza anamshika. Mtu akiwa kule chini ujauzito umeharibika, yeye ndo wa kwanza kumbeba. Kwa hiyo hawa wakiwa na furaha, sisi kwenye sekta ya afya tuna amani kwa sababu tutapata taarifa sahihi na tutaenda kufanya intervention sahihi na tunaenda kuondoa Burden kubwa, mzigo mkubwa kwa serikali, kwa sababu tunaenda kuwatibu Watanzania wetu kwa wakati na kupunguza changamoto kubwa ambazo zingeenda kwa wote.
Jambo kama hili, Mstahiki Meya, ndo linatutofautisha na vile vya halmashauri vidogo vidogo na vijiji vidogo vidogo katika nchi yetu ya Tanzania. Jiji la Dar es Salaam ni jiji kubwa, halmashauri kubwa, na leo tupo hapa kuonyesha ukubwa wetu. Mambo haya yanayofanyika katika ukumbi huu leo litakuwa ni fundisho kwa wengine wanaojifananisha na jiji letu la Dar es Salaam. Ubora wenu wa kazi mnazozifanya katika mitaa na kata zetu na halmashauri ya jiji kwa ujumla, mnastahiki hiki mnachokipata leo. Hongereni sana wahudumu wa afya katika halmashauri ya jiji. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ni waahidi kwamba kila tunapokaa katika vikao vya kamati tutakuwa tunaendelea kujadili namna gani ya nyinyi kunufaika na hiko mnachokifanya katika halmashauri ya jiji letu la Dar es Salaam. Mnafanya kazi kwa kujitoa, mnafanya kazi kwa upendo na mnanusuru mambo mengi sana katika maeneo yetu. Siku zote chanda chema huvishwa pete. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na nyinyi bega kwa bega kuhakikisha kwamba kila kitu mnachokihitaji au mnachokifanya basi muone matunda ya kile mnachokifanya.
Naitwa Abdalla Ngobedi, natokea kata ya Buguruni, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Leo tumefarijika sana kwa viongozi wetu wa jiji la Dar es Salaam kuja kutupatia vitendea kazi. Hii ni mara ya kwanza tangu tumeanza huduma hizi za kwenye majumba huko, ni mara ya kwanza. Ambao wanaofanya hivi mara nyingi ni wale zile taasisi za kijamii, lakini leo hata serikali sasa imeona mchango wetu na imefikia hatua ya kuja kugawa hivi vifaa ili tuende kufanya kazi katika mazingira ambayo kwetu sasa atakuwa sio hatarishi. Kwa mfano sasa kuna mvua na kuna watu wana magonjwa ya kuhara na kutapika. Kwa hiyo kitendo cha kupata gumboot, kupata raincoat, kipaza sauti, maanake kuna wakati unalazimika utumie nguvu kubwa kujieleza kwa watu, lakini sasa ukiwa na kipaza sauti manake nguvu itakayotumika ni ndogo kwa ajili ya watu kuwafikishia ujumbe. Kwa hiyo viongozi wetu wakiongozwa na mganga mkuu wa jiji pamoja na mstahiki meya na mwenyekiti wa huduma za fedha, wao kwa ujumla wao wametuangalia kwa jicho la huruma, na sisi tunawashukuru na tunawaahidi hatutawaangusha, tutayafanya yale wanayoyatarajia au zaidi ya yale wanayoyatarajia. Asante.
Kwa jina naitwa Moshi Abdalla Jumbe, mtoa huduma afya ngazi ya jamii. Tunashukuru sana kwa meya na mganga mkuu kwa hicho walichotupa, waendelee kutupa na kuwa na moyo huo. Tutaenda kufanya kazi kwa malengo na tutazidisha juhudi na tutatenda kazi vizuri. Asanteni sana, tunashukuru sana kwa hicho walichotupatia.